Gabriela, karibu sana. Nimefurahishwa na ndani ya moyo wangu nimepambwa na maua mazuri sana baada ya kukuona. Unajua, nilifurahishwa na namna ambavyo ulivyozungumza katika ule mkutano. Ulizungumza kijasiri na ulizungumza mambo ambayo ni mazuri sana katika kampuni. Nilisema kuna kitu ndani yako na nilisema natamani kukujua zaidi. Ulinivutia namna ulivyokuwa unazungumza. Hebu niambie, hebu sema na mimi Gabriela, nadhani sitakuwa sijakupotezea muda wako. Na sisi ni vijana, mimi ni kijana na wewe ni kijana, na kiukweli, kusema ukweli, unajua kama mwanaume niseme tu mimi nimetokea kukupenda ndani ya moyo wangu, niongee.
Sikatai unaweza ukawa umenipenda. Nashukuru kwa upendo. Lakini ni muda mfupi umepita tokea mimi na wewe tuonane, Sam. Ni kweli tumekuwa marafiki, tumekuwa tukichati katika simu kwa muda mrefu. Na kiukweli hata mimi pia nimetokea kuvutiwa na wewe. Lakini ningependa kukufahamu zaidi. Sam, uliniambia umeshaoa. Sasa uone kama hilo litakuwa ni tatizo na nitakuwa niko ndani ya himaya ya mtu mwingine. Sam, sikatai kwamba sisi ni vijana, lakini wewe ulishaingia katika majukumu na haujatoka bado. Sasa uoni kwamba nitaambiwa kwamba Gabriela niko na mume wa mtu, jambo ambalo sio zuri kwa upande wangu na linaweza likaniharibia image yangu. Sam,
Sikatai, naweza nikawa niliwahi kuingia kwenye ndoa, lakini ndoa ambayo ilikuwa na vitu vingi sana, na hiyo ndoa sio ndoa kwamba ilikuwa ni ndoa kweli kweli. Mwanamke niliyempenda hakunipenda, bali alipenda kile ambacho nilichokuwa nacho, na baada ya wakati nilipokuja kuwa sina kile alichokitaka, aliniacha pale na alidiriki kutembea na mwanaume mwingine mbele ya macho yangu, na alikuwa amebeba kiumbe changu. Alimwambia rafiki yangu kwamba kile kiumbe ni cha kwake, na rafiki yangu alipokuja kugundua alimwacha, na yule mwanamke alikitoa kile kiumbe changu. Ni dhahiri kabisa mwanamke huyo hakunipenda, na sikuwa na haja na yeye kuendelea kuishi na mtu ambaye hajanipenda. Ndio maana nikakwambia Gabriela, najua mimi nimeshapita huko, lakini haya yote yatakwisha. Nadhani mimi na wewe tuna vitu ambavyo vinaelekeana. Utaendelea kunijua vizuri na kunifahamu sana, lakini kwa sasa tuendeleze huu urafiki tuliokuwa nao.
ni sawa basi kama wasema hivyo, lakini itabidi uwe makini kidogo na pia unilinde, kwa sababu najua kama alikupenda kwamba ulipoteza kila kitu. Tambua sasa hivi una kampuni, ina maana atakuwa anajua uko nayo. Kwa hiyo nikwambie tu kitu kimoja, mimi nipo hapa na tutaendelea urafiki wetu kama kawaida, lakini nitakukubalia tu pale ambapo utafanya maamuzi sahihi kama mwanaume. Mimi sitaki wapita njia, nimeshachoka na wapita njia. Nataka mwanaume ambaye anatambua majukumu yake na kuelewa ni nini ambacho anataka. Mimi nipo tu na nitaendelea kuwepo, lakini wewe Sam, inabidi usafishe njia yako. Tafadhali sana, safisha njia yako, kwa sababu njia yako inaonekana bado ina miba. Ondoa ili tusije tukakanyaga na kisha ikatu.
Nimekuelewa vizuri hayo yote unayoyasema na nitayatilia maanani. Nikuahidi tu na kuomba usimpe tena mtu mwingine nafasi. Tambua kwamba hiyo nafasi ni ya kwangu. Nitasaisha pale ambapo panapohitajika ili tuweze kuendelea mbele. Na nashukuru kwa kunikubalia kuja kunisikiliza na kula na mimi chakula cha usiku. Nimependezwa sana. Asante.
Marlene, nataka utambue kwamba mimi sina kinyongo chochote na wewe. Unajua mimi na wewe tulishamalizana. Nataka ukae kwa amani, sio muda wote unajifungia chumbani. Dada ameniambia kwamba muda wote unakaa chumbani. Sisi ni familia ambayo ina amani na upendo. Nadhani hii nyumba uliokuja ni nyumba ya furaha, na huwa hatukai kwa uchungu na huzuni.
Mambo ya uchungu na huzuni tuliyaacha zamani. Marlene, sikiliza nikwambie mdogo wangu. Katika maisha utakutana na changamoto nyingi sana, lakini ni namna gani ya kuziepuka hizo changamoto ni wewe ndo unatakiwa uzijue. Marlene, ninachotaka ni kwamba upone. Nitakupa nafasi Joseph Enterprise. Nimeshaongea na ndugu zangu wote na tumekubaliana, na dad pia tumeshamwambia nitakupatia nafasi. Umesikia? Dada Sara, nakushukuru sana. Nakushukuru kwa kunipigania. Dada Sara, nikwambie tu, mimi sikuwa adui na wala siwezi kuwa adui. Na ndio maana iliniumiza sana mimi kuweza kuongea ukweli. Na nimekuja kuongea ukweli, najua wakati ambao haukuwa sahihi. Nilikuwa nimejazwa chuki ndani yangu bila kuona familia hii ni familia yenye upendo mkubwa. Dada Sara, kiukweli nimefarijika sana kuongea na wewe, na pia sio kwamba napenda kukaa ndani, ni kwamba naona aibu kwa yale ambayo nimeshayatenda katika hii familia. Sidhani kama nastahili kukaa wala kula chakula kinachopikwa katika hii nyumba. Lakini maadamu umeongea na mimi hayo, nashukuru dada, hata kwa hiyo nafasi ambayo umenipatia. Asante sana. Marlene mdogo wangu, mambo ya vinyongo, uchungu, hasira, hayo ni mambo ya kutupa kando. Dunia yetu ni fupi sana. Angalia. Je, Maria angefanikiwa kukuua? Labda umekufa na hasira na vinyongo. Labda nini ambacho kingekusaidia katika hiyo hasira na vinyongo? Maisha ni mafupi. Unatakiwa usherekee na kufurahia kile kitu ambacho unachokipata. Sawa sawa. Kile kitu ambacho kiko mbele yako. Unatakiwa uwe na furaha katika jambo ambalo linakupatia furaha. Hayo mambo mengine ni ya kupita tu. Sisi sote ni binadamu. Hata mimi yawezekana nikawa na makosa yangu. Lakini hayo bado hayanifanyi nianze kujisikia vibaya na kupoteza direction ya maisha yangu. Hapana, nadhani umenielewa. Nimekuelewa vizuri dada. Tena nimekuelewa sana. Dada, nakuahidi nitasimama na nyinyi katika kila kitu kama mlivyosimama na nyinyi, na mimi. Dada, nitawalinda na siku zote nitakaposikia kitu kibaya nitakuwa kwanza kusimama nanyi na kuwaeleza. Dada Sara, nataka utambue wewe ni mtu wa thamani katika maisha yangu. Sijawahi kuwa na dada wala mtu ambaye ananionya na kunipatia maneno yenye busara kama unavyonipatia wewe. Hii ni mara ya kwanza, lakini mara ya kwanza ambayo imebadilisha mfumo mzima wa maisha yangu. Dada Sara, nikushukuru tu na nimefurahi kuweza kuzungumza na wewe. Asante dada yangu, una moyo mkubwa sana. Adela, mbona simuoni Paula? Yuko wapi? Eh? Ameshapona? Amerudi kwenye shughuli zake? Eh? Eti mdogo wangu Linda, nilimfukuza nikadhani amekuja kwa mama, kumbe hajafika hata kwa mama. Mi sijui ameenda wapi. Alitegemea mi nimtibu na hela gani bwana? Nimemwambia aondoke bwana nyumbani kwangu. Ni mtu mzima na ana maamuzi yake. Anaweza akaamua akakaa sehemu yoyote ile, sio lazima akae nyumbani kwangu. Kwanza nyumbani kwangu kulikuwa kuna fukuto la uozo, ndio maana nikamuondoa bwana. Ah. Ha? Adela, umewezaje kumfukuza mdogo wako akiwa anaumwa? Eh? Katika hali ile unamfukuza mdogo wako wakati wewe ndio umekuwa ukimtuma. Hivi Adela, una akili timamu kweli mdogo wangu? Mdogo wangu unaweza ukaua mtu. Eh? Hebu toka bwana. Twende tukamtafute yule mtoto wa watu. Nyumbani kwa mama hajafika, kwako hayupo. Eh? Ama haiwezekani amerudi kwa baba yake? Haiwezekani. Hii ni maajabu. Ah. Sasa unaniuliza mimi tena? Mimi unaniuliza nini tena? Dalenda, kama unataka kwenda kumtafuta nenda kamtafute. Mtu mzima yule. Mtu mzima anaumwa na nini? Anaumwa ndo nyumbani kwangu amesikia kwamba ni hospitali ama alisikia dispensary?
Sikiliza nikwambie Dalinda, tena bora umekuja. Mwenzako nimepata mume, nimepata mchumba, anataka kunioa. Niachane na hizi sarakasi zote za maisha, kuanza kutoka huku kuruka kule kwenda kule. Na mimi sasa hivi nataka nipumzike. Jamani, mume wangu atakapokuja huku, mara asikie uvundo, mara vitu gani, mambo gani hayo? Mwanaume mwenyewe nimempata kwa shida, shoga yangu. Nimempata kwa shida dadangu, sijui nikwambie nini. Mwanaume mwenyewe, he, sitaki kufanya makosa kama ulioyafanya wewe. Eh? Nazi nimevunja sana dada yangu. Na hatimaye nimempata mume wa maisha yangu. John, anaitwa John. Utamuona na nitamleta kwa mama. Tafadhali msiniangushe, na sitopenda kuangushwa. Adela, mume huyu umempata ndipo mfukuze mdogo wako? Unaona kitu unachokisema kina make sense? Adela, we ni mdogo wangu na Paula tumekuwa naye kama mdogo wetu. Hukupaswa kumfanyia hivi wakati aliyemtuma katika kufanya hayo yote ni wewe. Kama ulikuwa hutaki pesa zote hizo, unafikiri Paula angefanya hilo alilolifanya? Nimefurahi mdogo wangu umepata mume, lakini nadhani ningefurahi zaidi ningekuta mjumuiko huu na Paula. Sasa hivi hatujui yuko wapi. Tutaendaje sasa hata kwa babake kumuulizia? Ni kweli wewe una furaha, mume wako atakuja kukutembelea, lakini mdogo wako yuko wapi? Ana hali gani? Alikuwa amezidiwa. Nilidhani kwamba labda hata ungeingiwa na roho ya kibinadamu ukamuuguza basi, lakini jambo ulilolifanya sio la kibinadamu, ni jambo ambalo ni baya. Adela, unawezaje kumfanyia hivyo mdogo wako? Ina maana hata mimi dada yako huwezi kunijali kweli? Jamaa, inaelekea Dalinda, wewe uchungu umekuingia zaidi eh? Eh? Nenda kamtafute. Kwani mimi nimekukataza? Nenda kamtafute. Mimi nishakwambia na watu wazima bwana, sina muda wa kukaa hapa naanza kufikirisha kwa mtu mzima. Nilimtuma. Si angekataa? Kwani angekataa ningemfanyaje? Ye mwenyewe pesa alikuwa anaitaka. Alikuwa anataka avae vizuri, alitaka kula vizuri, alitaka alale sehemu nzuri. Zote hizo ni za gharama dada yangu, na zinalipiwa na wewe unajua hilo. Basi ungemchukua aende kwa mama. Mbona ulisema kwamba asije kwa mama, mama hataki mizigo? Ina maana si uliona kwamba pale atakachokula ni wewe utakachokileta? Sasa hivi unanilaumu? Tumeanza kulaumiana kwa ajili ya Paula. Wewe ni damu yangu. Paula yule bwana mimi sijui. Hata kama mamake kweli anasema ni mtoto wake ni kweli ama vipi? Mamake mwenyewe amekimbia. Mimi Adela ni nani nikae hapo? Natunza mtoto asiyekuwa wa kwangu, mtu mzima. Jamani, hebu niache. Nimeona mambo mengi lakini hapa nimeona zaidi. Adela, una roho mbaya mdogo wangu. Yaani umenitisha. Mimi dada yako kweli naipenda pesa, sikatai. Na unaona kama mimi nilifanya makosa kwa Sam, si ndio? Sawa. Kila la heri katika huyo mume wako mpya ambaye anaitwa John aliyekufanya umfukuze mdogo wako, unaenda kuolewa naye. Lakini tambua hata huko kwa mume wako utakutana nao ndugu wa mume. Halafu utanipa habari na masimulizi utakayokutana nayo huko. Kwa roho hii mbaya uliokuwa nayo, Adela, unaweza kukaa na ndugu wa mume? Unawajua walivyokuwa na magubu? Unawajua wewe? Ndugu wa mume unawafahamu vizuri? Hakija huku kapita huku kafanya hivi, utaweza? Nakumbuka kwamba mwanaume na ndugu zake huwezi kuwatenganisha. Wakiamua wameamua. Akili kichwani mwako, Paula damu yako. Awe mamake ni kama ni mtoto wake ama sio, alitukabidhi kikiwa kichanga. Bwana we, hebu sintishe bwana. Hebu fanya na we uondoke bwana. Ndugu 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 kitu gani bwana? Tunaingia kaburi moja ama kila mtu kaburi lake? Tafadhali. Sintie nyongo mie bure ikatumbukia tumboni. Nataka nikwambie kuna katoto kamekuja pale, lakini sitaki ukapigie kelele. Hako katoto ni katoto kangu. Manake nakujua Amina kwa kujidai kwamba wewe ndo ambaye ni mkubwa katika hili gereza. Haujambo. Umetoka huko kufanya kazi zako, umechoka. Tafadhali wacha katoto ka watu kamekuja kwanza, nikana mawazo. Kiache kikae, katulie. Wewe unaweza tu kaendelea na mambo mengine. Mimi nitakuwa nakiangalia. Umesikia Amina? Nimekwambia hivyo mapema kwa sababu najua kwamba unaweza ukakipatia kazi mpaka katoto ka watu kakajuta kuwepo huku gerezani. Najua kamefanya makosa, lakini bado akahitajiki kuadhibiwa. Ni katoto kadogo. Mimi na wewe ni mtu mzima, ukiwa na hasira na uchungu unaweza ukaniambia mimi yote, lakini kale katoto achana nako, achana nako kabisa. Tafadhali, nimeshakwambia hayo. Angalia mtu anayeongea.
Angalia kitu kinachoongea. Yaani wewe ndo wakuja kunisimamia hapa. Hivi unajua mimi nimefika huko nimelima kiasi gani? Halafu umekuja unakaa hapa unanisa. Katoto katoto. Kangekuwa ni katoto kako. Kangekuja huku gerezani kufanya nini? Mpaka mtu analetwa gerezani jua ni mtu mzima na ni lazima afanye kazi. Wewe sio wa kunipangia na kuniambia kwamba ni kitu gani ambacho natakiwa kufanya na kitu gani ambacho sitakiwi kufanya. Umesikia wewe? Sasa sikiliza nikwambie. Kwanza kule kuna sahani za kuosha, ni vyombo ni vingi kama nyumba nzima. Katakwenda kuosha hako katoto unako kasema. Mimi sijali eti amekuja katoto kanini. Katoto. Hata mimi mtoto wangu angekuwepo hapa bado angefanya shughuli zinazotakiwa, kwa sababu ameshakuja hapa, ni lazima dunia imfunze. Na katoto eti katoto. Katoto kanaweza kutupwa gereza na watu wazima. Usinilete ujinga hapa. Umesikia wewe? Ha? Nakwambia utakuja kuua wewe. Katoto kenyewe kanataka kujifia. Ako katoto tayari umekaona. Kamekuja na mabandage kila mahali. Ndio maana nakwambia nakusaidia usije ukaenda kunyongwa. Si unaona mwenzako alivyonyongwa? Alijidai yeye amekuja huku anakuja kukabana na kila mtu. Unajua kuna watu wengine hata ukiwapiga kakofi tu katakufa. Shauri yako. Kwa sababu mimi nimeshakwambia yale niliyotaka kukuambia. Wewe ukiamua unataka kukinyonga, ukiamua unataka kukipandisha mbinguni, ukiamua unataka kukipeleka, sasa hilo ni jukumu lako wewe mwenyewe. Umesikia Amina? Mimi nimeshakwambia na usiniumize akili hata mara moja. Haya, na wewe unatetemeka unatetemeka kitu gani? Ungekuwa mtoto mdogo wewe, si ungekuwa uko nyumbani kwako unafanya kazi sasa hivi. Ungekuwa hapa magereza. Sikiliza nikwambie, hapa umeshafika mpaka kesi yako iweze kusikilizwa. Yaani mimi uliyenikuta hapa, mimi ndo mkubwa wa hili gereza, na mimi ndo ambaye napanga kazi gani ya kuweza kufanyika na kipi ambacho kisifanyike. Umesikia? Yule kikongwe akikudanganya, sasa nikwambie utaumia mara mbili zaidi. Mwangalie yule kikongwe vizuri. Yule kikongwe naye yuko chini yangu. Mlifanya kitu gani wewe na yule kikongwe? Maanake alivyosimama, yaani amesimama kabisa katika kukutetea. Ananiambia Amina, kale katoto. Katoto kanakuja. Wewe, heti, hebu sema, umefanya kitu gani? Ni kitu gani ambacho umekifanya? Eh? Unajua mimi huwa sipendi kudanganywa. Ni bora ukaongea chap chap kwa sababu nina kazi nyingi za kuweza kufanya. Unafikiri mimi nilitaka kuwa hapa? Sikutaka kuwa hapa. Nimelazimishwa kuwa hapa. Na ngoja nikwambie, kama unafikiri mimi utanipeleka tu eti kwa sababu umenikuta hapa nimekaa peke yangu, nikwambie hautoweza. Kwa sababu hata mimi nazijua haki zangu nikiwa ndani ya gereza. Wewe ni mama mtu mzima, wewe nenda tu na shughuli zako. Niache nikae hapa nikitafakari maisha yangu. Sijui kesi yangu itakuwaje, lakini nakuhakikishia hakuna mtu ambaye ataninyanyasa huku gerezani. Hasa nyinyi watu wazima. Najua kwamba huwaga mnanyanyasa watu ambao wanakuja. Lakini Maria, sitokubaliana na hilo. Nikueleze ni nini ambacho nimefanya kwa sababu gani? Wewe ndo wakili wa kesi yangu ama una msaada gani katika maisha yangu? Tafadhali, wewe ni mfungwa, nenda na shughuli zako. Achana na maisha yangu. Niachie mwenyewe kwa sababu hautoyaweza hata mara moja. Unasema nini wewe? Sasa sikiliza nikwambie, hebu amka hapo mara moja. Nataka vile vyombo vyote ving'ae. Sijui utamaliza saa 7 usiku, sijui utamaliza saa 8, na utaona kwa jicho hilo hilo moja kama mchawi. Tena usiniletee kichaa wewe. Umesikia? Kama ni huyu shangazi yako hapa, sijui ni mjomba, sijui ni mwizi mwenzio, ndo anakupa kiburi. Mimi nitakikata iko kiburi. Huyu aliyekupasua hivyo vibao hakupasua vizuri. Unasema Maria, Maria, wacha nikwambie, tumeshaona Mama Maria, lakini sio wewe takataka. Sasa nizunguke hivi huku gerezani nimalize, nikute ile kazi pale hujafanya, utakuja kuniambia ni nini ambacho unakitoa hapo, na utoke hapo, sio kitanda chako, utalala hapo chini leo. Ng'ombe maji wewe.